Na wewe, si ndio? Tunapojifunza au kusikia habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, tunakumbuka kwamba Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu kutupenda mimi na wewe, Yesu asingekuja akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alimuonga Mungu kwamba ampe Mungu kitu fulani ili Mungu amtoe mwanawe pekee? Kuna mtu alifanya hicho kitu? Kuna matajiri tunawasikia duniani. Kuna wewe tajiri wa kwanza Eric anaitwa nani? Ni Elon Musk au nani? Umewahi kusikia aliwahi kumuonga Mungu ili Mungu aweze kumtoa Yesu Kristo? Kwa sababu kila unachokiona ni cha Mungu, ni cha Baba, si ndio? Pesa, mali, dhahabu zote ni za nani? Ni za Mungu. Lakini Mungu aliona kwamba ulimwengu dhambi zimezidi. Akasema no, inatosha. Nimtoe mwanangu wa pekee kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana 3:16. Hebu twende, Twende. Ya, sidhani kama kuna mtu afahamu mstari. Kuna mtu ajue Yohana 3:16? Usifungue Biblia, usifungue simu. Yohana 3:16. Bali jipigie makofi. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeupenda ulimwengu. Anasema hata, manake baada ya kuupenda, pendo lisababisha akamtoa. Ndio maana kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, si ndio? Alafu akasema hata, kuna neno hata au? Hebu fungua Biblia. Fungua Biblia Yohana 3:16. Alafu nisomee.
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema hata na maana gani? Yaani upendo wa Mungu ulizidi mpaka akamtoa mwanae. Ndio maana anasema hata, maana yake hata, wale waliosoma Kiswahili. Uzuri na walimu wa Kiswahili humu ndani. Kwa hiyo akisema hata, maana yake ni upendo ndio uliomforce Mungu amtoe mwanae kwa ajili yako. Haleluya. Hata amtoe mwanae pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na nini? Awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie kitabu cha Efeso 2:8 hadi 9, anasemaje? Efeso 2:8 hadi 9.
Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu endelea, anasema mtu yoyote
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu alivyomtuma mwanae Yesu Kristo ni kwa sababu tu aliamua Mungu kutupenda. Ndio maana anasema mtu yeyote asije akajisifu kwamba mimi nimechangia Mungu kumtuma mwanae kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo tunapozungumzia kuzaliwa kwa Kristo, tunaturudisha kutambua kwamba Mungu ni pendo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu ananipenda. Mungu anakupenda. Na kama Mungu anakupenda, maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Inawezekana mtu anayekupenda sio pamoja na wewe? Eti inawezekana? Mtu anayekuambia anakupenda, alafu inatokea changamoto anakimbia, huyo hakupendi. Anayekupenda atakuwa naye katika nyakati zote. Ndio maana maandiko yanasema upendo wa Mungu hauwezi kulinganisha na chochote, kwa sababu mwanadamu anaweza kaukimbia, lakini Mungu hawezi kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema mtu asijisifu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliamua kutupenda. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia leo habari za kuzaliwa Kristo, lazima akili zetu ziende kama Mungu ni pendo, lakini pia Mungu yuko pamoja na mimi. Sasa unaweza kaniuliza, mchungaji, Mungu kama yuko pamoja na mimi inakuwaje? Mbona kuna vitu sivielewi? Sikiliza, wewe sio wa kwanza. Ukisoma habari za Yehoshafat, nadhani ni Wafalme wa Pili 20, ukisoma mwanzoni mwanzoni huko, tutasoma baadaye. Pale Yehoshafat alivyoona majeshi, makabila mengi wanakuja kumvamia, sio kina Amoni, sio kina Moabu, kina nani, wamejipanga kwa ajili ya kwenda kumwataki. Akaenda mbele za Mungu. Maandiko yanasema Waisraeli wakaanza kusema, kwani si wewe Mungu ulioko pamoja na sisi? Kwani si wewe Mungu uliyetutoa huko ukatupea katika hii nchi tuimiliki? Wakaanza kusema kwani, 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 kwani. Ina maana kuna namna fulani walikuwa nadhani kama Mungu hayuko pamoja nao, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo situation yote unayopitia, Haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Unajua Mungu yuko pamoja nawe kwa hali yote unayopitia. Sema Mungu yuko pamoja na mimi katika hali yote unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ufanye dhambi, ufanye dhambi, sijui uwe maskini, sijui umeshinda ujala leo, sijui kumetokea vitu gani, hakuna kitakachokutenga na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati sisi wanadamu huwa tunajitenga kwa Mungu, lakini Mungu hatutengi sisi. Kuna wakati mtu anafanya dhambi, kwa sababu amefanya dhambi, anaanza kujifeel guilt ndani, anajisikia hukumu, anakimbia, anaenda away from the presence of God. Anamkimbia nani? Mungu. Lakini hata umkimbie Mungu, maandiko yanasema, Daudi anasema hivi, niende wapi nijifiche na uso wako? Anasema kila nitakapoenda Mungu upo. Akasema hata niende huku sijui, Mungu upo. Nikimbie sijui niende mkoa gani, Mungu yupo. Nikimbie mchungaji asinione, mama mchungaji asinione, sawa, anaweza asikuone, lakini Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati unamkosea Mungu, hata huko sirini unafanya dhambi unamkosea Mungu, lakini the Lord is there. Mungu yupo, anakuona na anakupenda. Unajua Mungu, unajua bado Mungu hajachukua kanisa lake, si ndio? Kwa hiyo nyakati zozote Mungu anaamini wewe utabadilika. Anytime Mungu anaamini utakuwa wa kwake. Wakati wowote Mungu anaamini wewe ni wa kwake. Hata kama umeenda huku, umeenda unafanya vurugu vurugu, Mungu anachoamini kwamba maadamu Kristo alikufa kwa ajili ya huyu mwanangu, huyu mwanangu nitamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote lisikufanye uone kama Mungu yuko mbali na wewe. Anasema upitapo katika mito ya maji mengi nitakuwa pamoja nawe, wala mwale wa moto hauto kuunguza. Akasema tazama nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kwako tangu asubuhi mpaka jioni haujala kitu na mfukoni hauna hata 500, haimaanishi Mungu hakupendi. Kuna mtu mwingine siku ikiisha akikosa hata bando la kuweka 500 anakosa amani, anakosa raha. Kwani umekosa stress? Bwana ushata 500 niweke bando. Bwana Yesu asifiwe. Uwe katika majonzi, uwe katika furaha, uwe katika amani. Watu wanapokukimbia, wanapokaa mbali na wewe, watu wanapokusema vibaya, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanapoenda, mambo yasipoenda, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Yaani Mungu atabaki kuwa Mungu na hakuna lolote litakalobadilisha yeye kuitwa Mungu. Na ndio maandiko yanasema Mungu ni pendo, si ndio? Kama Mungu ni pendo, manake usipoweza kumbadilisha Mungu, manake huwezi kubadilisha pendo la Mungu. Kwa sababu yeye ni pendo tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Nisomee Isaya 7:14.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Endelea.
Siagi na asali
Basi nisomee na Mathayo 1:20 mpaka 23.
Neno la Mungu linasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu. Usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapofika siku ya leo, tunajua kabisa kama Mungu yuko pamoja nasi. Sawa? Inapofika siku ya kuzaliwa kwa Kristo, tunajikumbushia kwamba Yesu jina lake lingine ni Imanueli, likimaanisha kwamba Mungu yuko na sisi. Hebu jiangalie. Ujitazame tu.
Alafu sema Mungu yuko na mimi. Wengine hawataki kujiangalia. Basi muangalie rafiki yako. Mwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikia Emmanuel kwamba Mungu yuko na sisi. Ninakumbuka habari za Yakobo pale Betheli. Wakati kipindi hicho alikuwa anamkimbia Esau. Kuna mara akafika akachukua jiwe akaweka akalala. Alafu usiku akaona ngazi inatoka mbinguni. Malaika wanapanda na kushuka. Sio unakumbuka eh? Diana unakumbuka eh? Unakumbuka maandiko, si ndio? Akaona malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Akashtuka usingizini bwana. Aliposhtuka akasema ha! Akasema kumbe mahali hapa kuna uwepo wa Mungu wa kutosha hivi. Hata mimi sikujua. Akasema hata mimi sikujua. Alafu akasema inawezekana hapa kukawa ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana Yakobo kama asingeota, inawezekana asingejua kama Mungu yuko pale. Haleluya. Kama asingeota, inawezekana asingejua kama pale kuna uwepo wa Mungu wa ajabu. Kama asingeota, inawezekana asingejua kama Mungu yuko pamoja naye akienda sambamba naye. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna wakati unaweza ukadhani kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nawe, lakini kumbe uwepo wa Mungu uko wa kutosha pamoja na wewe. Haleluya. Kuna mtu mwingine anaweza kaingia, mchungaji, nimeingia chumba cha maombi, nimeomba, lakini sioni kabisa kama kuna mpenyo. Sikiliza, uwepo wa Mungu upo wa kutosha pamoja na wewe. Huyo ni shetani anakudanganya. Sasa nakwambia, siku unapojisikia Mungu hayuko pamoja na mimi, wakati huo ndio Mungu yuko pamoja naye kuliko unavyofikiria. Maandiko yanasemaje katika Warumi? Warumi anasema kwamba mwili hauwezi kukubali sheria ya Mungu, unapinga sheria ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo mwili hauwezi ukakwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ukafurahi. Kama Mungu yuko, kwa sababu maandiko yanasema mwili unapinga sheria ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna uwepo wa Mungu wa kutosha, mwili utakudanganya. Uwepo wa Mungu haupo pamoja na wewe. Mungu hayuko pamoja na wewe. Uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati wengine wakiona kabisa wako peke yao, yani kila mtu yupo kinyume na yeye, kila mtu yupo kinyume na yeye. Akiangalia msaada haoni wa kumsaidia, akiangalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini haoni wa kumsaidia, yuko peke yake. Sikiliza, wewe sio wa kwanza. Daudi ndio maana akasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Daudi akasema nimeinua macho yangu nitazame milima, si ndio? Msaada wangu utatoka wapi? Kwani Daudi aliandika hivi? Inawezekana aliangalia akuona mahali popote atakopata msaada wa Mungu. Lakini baadaye akasemaje? Msaada wangu upo katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Akasema asiache mguu wako usogezwe. Akasema anayekulinda mchana na usiku. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Wangapi wanaamini uwepo wa Mungu pamoja nao tena wa kutosha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey, ukiona siku imefika huna hata hela kula, usihuzunike. Inawezekana Mungu anakulazimisha ufunge siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana wewe ni mtu wa chop chop tu, wewe kila mara ndio ukipita unaona sambusa umenunua. Ukisikia tu appetite ya bagia tayari. Una namba za KFC, sio za burger, sio za wapi unazo wenyewe. Jisikia tu appetite unacheki, unatuma. Lakini sikio maskini umeamka asubuhi hauna chochote, inawezekana Mungu anakuforce ufunge mwanangu. Kwa hiyo usidhani Mungu hayupo, no, Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema kitu gani cha kunitenga na pendo la Baba? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umefanya vitu ukaanguka, ukashindwa. Ndio maana Mungu akasema anawainua watu kutoka katika mavumbini. Kwa hiyo hata ukiwa katika mavumbi, ukianguka katika ile stage ya mwisho kabisa, maana yake kuna siku Mungu atakuinua. Kwa nini akuinue? Ni kwa sababu yeye Mungu ni pendo na yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani wangapi wangeweza kujua kwamba Yusufu ni mtu ambaye kuna siku angekuwa Waziri mkuu katika nchi ya Misri? Nani angejua? Hivi ile siku ya kwanza walivyomchukua Yusufu, ndugu zake wakamtupa katika lile birika, katika ile shimo. Nakuhakikishia hakuna aliyejua kwamba huyu jamaa atakuja kuwa mtu fulani. Japokuwa walijua tu kwamba huyu mtu anaotaota hivi, lakini ni kama hawakujua uhalisia huyu mtu anayedili naye ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wanamchukua wanamtupa katika ile shimo, wanakuja watu wanakuja wanamnunua, wanampeleka Misri. Yale hayakuwa mateso, lile lilikuwa ni pendo la Mungu. Unaamini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile lilikuwa ni nini? Ni pendo la Mungu. Kwa hiyo hata Yusufu kuingia gerezani kule, lile lilikuwa ni pendo la Mungu. Unashangaa inawezekanaje gereza likawa ni pendo la Mungu? Kwani sikupitia gerezani ikatengenezeka njia akawa waziri mkuu? Kwa hiyo Mungu alikusudia huyu mtumishi wangu lazima aingie gerezani, kwa sababu kwenye gereza ndipo penye njia ya yeye kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo hicho unachokipitia ambacho ukielewi, inawezekana ni njia ya Mungu kukusogeza eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akili za Mungu hazichunguziki. Yaani Mungu anaweza akatengeneza njia ambazo wewe huzijui, alafu kesho amekupea kwenye utukufu mwingine, alafu unashangaa imekuwaje. Ndio maana mtumishi wa Mungu akasema, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, vile nachojua ukiamrisha kinakamilika. Neno Mungu analolisema kwenye maisha yako linatokea. Haijalishi hauna resource, hauna mazingira ya kusababisha neno la Mungu litokee. Ila Mungu akisema neno litatokea, yeye anajua namna ya kutokea hilo neno, sio kazi yako. Wangapi wana amani? Uko vizuri? Haleluya. Unayo nguvu. Kwa hiyo usiwe mnyonge. Kuna mtu mwingine mnyonge mpaka tembea yake aonekana amechoka. Yaani ukimwangalia jinsi alivyotembea amechoka. Yaani ongea yake inaonyesha kama huyu mtu amekata tamaa na maisha, hana tumaini hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimwona tembea yake, ukimwona ongea yake, unajua mazingira usipokuwa mwangalifu yanaweza yakabadilisha mpaka akili yako, yakabadilisha tembea yako, yakabadilisha namna unavyozungumza, yakabadili namna unavyofikiri. Yaani kila kitu kinaweza kubadilika. Lakini wanaomtumaini Bwana hawataaibika milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumaini Bwana, watu wakiangalia tembea yako, huyu wajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Ongea yako ni mtu mwenye matumaini. Namna unavyofikiri, mawazo yako, wanajua ni mtu anayemjua Mungu, ni mtu mwenye matumaini. Hata namna wewe mwenyewe unavyojifikiria inaonyesha huyu ni mtu mwenye matumaini. Kuna mtu mwingine mpaka yeye anajifikiria vibaya. Yaani yeye mwenyewe haamini kwamba kuna siku atakuwa mtu fulani. Tayari ameshajikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama wewe mwenyewe unashindwa kujitia moyo, nani atakaye kutia moyo? Eti Sara. Maandiko yanasema jionyeshe umekubaliwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Yaani wakati uliopo muda wowote, wewe jionyeshe kama Mungu amekukubali. Vitu vikienda kushoto, vikienda si upande gani, jionyeshe kama Mungu amenikubali. Mambo yakienda tofauti unavyotarajiwa, jionyeshe Mungu wangu amenikubali. Haleluya. Una amani? Una amani? Kabisa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa na ndivyo alivyo. Yaani kuna mara jione kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Jione mimi sio kawaida. Jione kama mimi baada ya miaka mitatu, miaka mingapi sitakuwa kama jinsi nilivyo. Yaani akili yako, unajua mafanikio ya mtu yanaanza kwenye akili, eh? Namna unavyojifikiria. Utajiri wa mtu sio katika hela, ni katika akili. Yaani akili yako jinsi ilivyo tayari wewe ni tajiri. Lakini akili yako ikiwa corrupted, virus ambaye ni shetani akiingia kwenye akili yako, ukaanza kujichukulia wewe hauwezi, Ukajichukulia kwamba umeshindwa, ukajichukulia Mungu hayuko pamoja na wewe, ukajichukulia kwamba mimi watu sio wamenitenga, niko mwenyewe, sio hayuko na mimi, sio. Jionyeshe umekubaliwa na Bwana. Anasema yule aliye dhaifu aseme mimi ni I'm strong. Haleluya. Yeye anayejiona kwamba hana chochote aseme mimi ni tajiri. Yule aliyepoteza vitu aseme mimi tajiri, ninazo mali nyingi. Yaani jitamkie tu mema, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kama Daudi kasema hakuwahi kumuona aliye na Mungu alafu Mungu akamwacha. Manake Daudi aliandika yale maandiko akiwa na umri ambao umeenda sana. Akasema tangu nikiwa kijana mdogo mpaka leo sijawahi kuona mwenye haki akiachwa na Bwana. Wewe una haki mbele za Mungu? Wewe unapenda Mungu? Si ndio? Na si ndio maana upo kanisani leo? Daudi kama anasema hakuwahi kuona mwenye haki akiachwa na Bwana, na wewe hautoachwa na Bwana. Jipigie makofi. Na wewe hautoachwa na Bwana. Atatengeneza njia Mungu ambayo wewe huijui. Wengine kuna njia Mungu huwa anatutengenezea ambazo hadi leo ukituuliza imekuwaje hatujui hata ilikuwaje, lakini Mungu alitengeneza njia. Ndio maana akasema anafanya mito ya maji nyikani. Anafanya njia pasipo na njia. Ndio maana akasema usikumbuke, tazama nitafanya jambo jipya. Kwa hiyo ukitoka leo kwenye ibada hii, toka na ujasiri kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na anatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo mtu asikudharau. Mtu asikuone kama wewe wa kushindwa. Mtu asikuone kwamba wewe sijui koje koje. Wewe ndio wa kwanza, nabii wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza kujitabiria kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nenda katika chumba cha maombi, anza kujitabiria, Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Ninajitabiria kwamba mimi ni mshindi. Ninajitabiria kwamba mimi nina kazi. Ninajitabiria kwamba mimi nimefika mahala fulani. Ninajitabiria kwamba hivi na hivi na hivi. Nakuomba pia nani? Musician, naomba kwa nani madhabahu. Nataka tuombe sasa hivi. Thank you Jesus. Tunamalizia na kitabu cha Isaya 9:9-6. Nifungulie inasemaje? Isaya 9:6. Inasemaje? Inasemaje? Isaya
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Anasema kwa ajili ya nani?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Sawa, endelea.
Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu yuko pamoja na wewe, manake uko full package kupitia vitu vingapi? Vinne. Cha kwanza, yeye Mungu ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo kama Mungu yuko pamoja na wewe, jambo la kwanza, unaye mshauri. Sema ninaye mshauri. Sema ninaye mshauri. Kwa nini Mungu amejiita yeye ni mshauri wa ajabu? Kwa nini? Ni kwa sababu sio kila ushauri utakufaa. Ushauri mwingine hautakusaidia. Ushauri mwingine unaweza kukupoteza. Anasema yeye ni mshauri wa ajabu kupitia nani? Roho Mtakatifu. Alafu cha pili anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo unapojiona kuna wakati, kuna mahala umeishiwa nguvu kabisa, unaona unashindwa kusogea hatua nyingine, rudi katika Isaya. Isaya anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na Isaya huyo anasema hivi, wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo kama umeishiwa nguvu, nenda kwa Bwana. Mungu ataachilia nguvu mpya, alafu utasonga mbele. Anasema wao wanamgoja Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watakimbia hawatochoka. Alafu kingine anasema yeye ni baba wa milele. Sema baba wa milele. Kwa nini anajiita yeye ni baba wa milele? Ni kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwana. Sema mimi ni mwana. Mimi ni mwana. Wengine hawataki kusema. Sema mimi ni mwana. Unajua Mungu ni wa wote wenye mwili. Lakini wale Waliompokea Kristo, wao sio tu watoto wa Mungu, wao ni wana wa Mungu. Haleluya. Kuna tofauti ya mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu. Kwa hiyo anaposema yeye ni baba wa milele, maana yake anamaanisha wale waliompokea Kristo, ambaye wewe mmoja wapo, wewe mbele za Mungu unapoenda kwake, hauendi kama mtoto tu, unakwenda kama mwana. Mwana ni zaidi ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ni zaidi ya mtoto. Ninapozungumzia mwana, maana yake kuna ukaribu fulani zaidi ya mtoto kwa Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, uwe na uhakika Mungu atakusikia. Na si kukusikia, Mungu atakujibu. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 anasema ujasiri tuliokuwa naye ni huu, tukiomba lolote anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kingine tunachopata kwake, anasema yeye ni mfalme wa amani. Hivi kuna wakati unaweza ukapitia kwenye maisha yako unashangaa tu amani imetoweka kwako. Sio inatokea. Sio inatokea. Yaani kuna mambo yanaweza kapita ghafla unakosa amani. Kwa hiyo unapokosa amani, jua kwamba yupo mfalme wa amani ambaye ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo kama Mungu yupo pamoja na wewe, maana yake uko full package. Una baba wa milele, wewe ni mwana, yuko mfalme wa amani, yuko mshauri, yuko Mungu mwenye nguvu. Sasa umekosa nini kwa Mungu? Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo alipozungumzia haya, maana yake uwepo wa Mungu kwa maisha yako ni kila kitu kwako. Haleluya. Edo, umefurahi nini? Simama tuweze kuomba Mungu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neno lako. Nimesikia leo kama wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba wa milele, wewe ni mshauri wa ajabu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa pendo lako. Najua Mungu unanipenda. E Mungu, asante. Sema Bwana Yesu, asante kwa pendo lako siku ya leo. Asante kwa pendo lako. Asante jinsi unavyonipenda. Ninakushukuru Bwana. Asante kwa yote uliofanya kwenye maisha yangu. Tangu mwaka huu unavyoanza, nimeona pendo lako. Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Nasema asante. Nasema asante. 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 Nasema, nasema. Nataka utumie muda mfupi, mwambie Mungu nakushukuru kwa jinsi ulivyosikia neno la leo. Mwambie Mungu nakushukuru. Asante kwa pendo lako. Asante kwa uaminifu wako. Zikalamana mashete libakataya. Izana mandere bosidarabakota. Izanta rabakoto boshanta. Irabasanta bakatela badia. Iramana manda baseketela manda. Irana maseketila bakataya. Izana manda basheteli bakata. Mwambie Mungu asante kwa uaminifu wako. Mwambie Mungu asante kwa pendo lako. Mwambie Mungu asante kwa sababu wewe ni mwema. Riko robo shata labahanda. Izana rabakotobo shita labande. Izana makotela bahanda. Zintete beketete banda. Hiramana mashete labakata. Zipotopota yakata. Rekete bande. Rikonta rimanda. Retebe sataya. Rekonomosi talibana mande. Rikotopojataya. Izanta likanta tabakatataya. Reketete beketeti lamando. Zonto zinta yanamanda. Irana masete labanda basikataya. Jesus likotopojataya.
Renteti la manganda. Izana makoti la bakata.
Asante Yesu kwa neema yako.
Retebeshetete bakata. Rebosita la bakata.
Asante Yesu kwa
Ijana makote la ba.
Asante Bwana kwa kuzaliwa siku ya leo Yesu.
Izana mande bosa. Rebo shetaya. Zikante rebosikataya. Izana mandere rebosata. Rikante rebosita. Rikana manda bashantaya. Izana mandere rebosaka. Thank you Jesus. Sema Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Ninajua leo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Najua leo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Tunafurahia Yesu alizaliwa kwa ajili ya maisha yetu.
Tunafurahia Yesu aliyozaliwa kwa ajili ya maisha yetu.
Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ninakuomba vyovyote vilivyokufa kwenye maisha yangu
Ninakuomba vyote vilivyokufa kwenye maisha yangu leo vikazaliwe upya.
leo vikazaliwe upya. Chochote kile Bwana kilichokufa, Roho Mtakatifu kikazaliwe tena.
Chochote kile Bwana kilichokufa, Roho Mtakatifu kikazaliwe tena.
Na hata kama vijakufa, lakini leo Roho Mtakatifu ukavihuishe tena.
Na hata kama havijakufa, lakini leo Roho Mtakatifu ukavihuishe tena.
Ee Mungu, ninaomba nguvu mpya ikazaliwe ndani yangu.
Ee Mungu, ninaomba nguvu mpya ikazaliwe ndani mwangu.
Sema, ee Bwana Yesu, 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 ninakuomba nguvu mpya ikazaliwe ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, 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 ninakuomba nguvu mpya ikazaliwe ndani mwangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ikazaliwe ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ikazaliwe ndani mwangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uwezo wa kimungu ukazaliwe ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uwezo wa kimungu ukazaliwe ndani mwangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kukupenda ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya.
Ee Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kukupenda ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya, ikazaliwe upya.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu wakati huu ninapokwenda kuomba, mambo mapya yakazaliwe, mambo mapya yakazaliwe, mambo mapya yakazaliwe, mambo mapya yakazaliwe, neema ikazaliwe, nguvu ikazaliwe, uwepo ukazaliwe, upako wako ukazaliwe, mafuta yako yakazaliwe ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu wakati huu ninapokwenda kuomba, mambo mapya yakazaliwe, mambo mapya yakazaliwe, mambo mapya yakazaliwe, mambo mapya yakazaliwe, neema ikazaliwe, nguvu ikazaliwe, uwepo ukazaliwe, upako ukazaliwe, mafuta yakazaliwe ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatembee ndani yangu, ukachunguze kwenye maisha yangu chochote kisicho na uhai kikawe na uhai asubuhi ya leo, kikawe na uhai.
Ee Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatembee ndani yangu, ukachunguze kwenye maisha yangu chochote kisicho na uhai kikawe na uhai asubuhi ya leo, kikawe na uhai.
Ee Bwana Yesu, chunguza maisha yangu, penye mifupa mikavu ikawe na uzima, sawa na Ezekiel 37, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, chunguza maisha yangu, penye mifupa mikavu ikawe na uzima, sawa na Ezekiel 37, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu omba. Nenda mbele za Mungu omba.